To say one more time, thank you to Prophet Baraka
Nataka niseme asante nyingine kwa Nabii Baraka
for giving us this privilege for the whole of this week,
kwa kunipa nafasi hii. Kwa amenipa nafasi hii wiki nzima.
for a shift, for healing, for deliverance.
Ameweza kuachia, nikakomboa, nikaachia ukombozi.
You are getting your blessing tonight.
Unapata baraka yako leo.
I say you are getting your blessing tonight.
Nasema unapata baraka yako leo.
Tonight we are moving to another level.
Leo tunaenda hatua nyingine.
If you believe, shout a louder amen.
Kama unaamini sema amen.
I say we are moving to the next level.
Sema tunaondoka kwenda hatua nyingine.
We are moving to the next level.
Tunaenda hatua nyingine.
We are moving to the next level.
Tunaenda
Quickly, I just want to bring Pastor Jisma
kwa haraka haraka nataka nimlete mchungaji Jeshmat atuongoze maombi mawili matatu kabla sijaendelea mbele.
to lead us in one or two prayers before I continue from here. Can we celebrate Pastor Jisma from Mauritius?
Naomba upige makofi kwa ajili ya Pastor Jeshmat tafadhali.
Good afternoon, everyone.
Habari za mchana kila mmoja.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Today I'm going to declare that a new beginning is coming in your life.
Leo naenda kutangaza kwamba mwanzo mpya unaanza kwako.
All you need to do is to put your trust in God.
Unachohitaji kufanya ni kuweka imani yako kwa Mungu.
Put your trust in God.
Weka imani yako kwa Mungu.
All your troubles, everything that is troubling you in your mind, in your body, in your soul, remove it today.
Kila matatizo yako, kila kitu kinachosumbua akili yako, kwenye mwili, kwenye nafsi yako, iondoe sasa, iondoe leo.
Remove it today. Focus on God. Say, my Father and my God, my Father, my God.
Mtazame Mungu. Sema baba yangu na Mungu wangu, baba yangu na Mungu wangu.
I forget about my past.
Ninasahau kuhusu shida zangu na natangaza mwanzo mpya.
It's a new beginning. It's a new beginning.
Natangaza mwanzo mpya kwenye hiyo biashara, kwenye hiyo kazi, kwenye hiyo hatima.
In that business, in that career, in that destiny. I'm starting over.
Naanza upya, mwanzo mpya, mwanzo mpya.
New beginning. New beginning. Holy Spirit, take control.
Roho Mtakatifu tawala, Roho Mtakatifu tawala juu ya biashara yangu, juu ya kazi yangu, juu ya hatima yangu.
Holy Spirit, take control over my business, over my career, over my destiny. Take control.
Tawala, tawala, tawala.
Take control. Take control. Let us pray.
Leo tumeombe katika jina la Yesu Kristo. Tangaza Roho Mtakatifu akatawale. Sema mwanzo mpya umeanza kwenye biashara yangu iliyokufa. Itangaze ile biashara yangu iliyokufa. Mwanzo mpya umekaribia katika jina.
No more fear, no more fear, no more fear, no more destruction, no more fear, no more destruction, no more fear, no more destruction.
Hakuna uoga, hakuna hofu, hakuna kuchanganyikiwa, hakuna kuchanganyikiwa, hakuna kuchanganyikiwa, hakuna uoga, hakuna kuchanganyikiwa.
Holy Spirit, take control.
Roho Mtakatifu tawala, Roho Mtakatifu tawala juu ya taifa, juu ya watu wako, juu ya mji wako, katika jina la Yesu Kristo.
Holy Spirit, take control over the nation, over your people, over the city. Oh, no enemy shall stand. No enemy shall stand.
Hakuna adui atakayesimama, hakuna adui atakayesimama
No enemy shall stand. In the mighty name of Jesus.
katika jina la Yesu Kristo tunaomba.
Amen.
Amen.
Thank you.
Asante.
Celebrate Jesus.
Mpigie Yesu makofi.
Just wave your hand as we worship.
Nyosha mikono yako juu tukamwabudu Mungu.
As we are worshiping God,
Kama unavyomwabudu Mungu, kama uko ndani ya nyumba na ugonjwa wowote, tafadhali sogea mbele.
if you are in the house with any sickness, please come out. I send the hand of healing
Najisikia mkono wa uponyaji leo kwenye nyumba.
in the house. You are Yahweh. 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 Alpha and Omega. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. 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 Alpha and Omega. You are
Kuna watu wawili zaidi wamebaki huko.
Come out.
Tokea.
There's one person I'm seeing that you have blood, you have like gas
Kuna mtu mmoja una gesi, kama naona kama una gesi kwenye tumbo lako.
in thy womb. Come in thy stomach. Come.
Njoo, sogea mbele.
There's also someone here.
Na pia kuna mtu
You feel tired.
anahisi kuchoka, anahisi uchovu sana ndani yake.
Too tired from inside. This is your hour.
Hii ni muda wako.
Please, I need ushers. The ushers. You don't have ushers.
Nahitaji wahudumu.
Now. Now.
Sasa.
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 Now.
Sasa. Chukua.
Take that healing now.
Achilia uponyaji sasa.
Now. Receive your healing.
Pokea uponyaji wako.
Take it. Now.
Sasa.
Now.
Sasa.
Now.
Sasa.
Now.
Sasa.
Now.
Sasa.
Now. Just hold my hand strong.
Shika na mkono wangu kwa nguvu.
Strong.
Kwa nguvu.
Something will come out of you.
Kuna kitu kitatoka nje yako.
Go.
Ondoka.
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 Come.
Njoo. Bana mkono wangu kwa nguvu.
Go.
Ondoka.
Go.
Ondoka.
Go.
Ondoka.
Go.
Ondoka.
Go.
Ondoka.
Declare by his stripe you are healed. By his stripe she is healed. In the name of Jesus, she is healed. Receive. Come. Come. Come on.
Bana mkono wangu.
Take it.
Chukua.
Take it.
Chukua.
Take it.
Chukua.
Take it. Take it. Take it. Take it. Take it.
Chukua.
Take it. Take it. Take it. I cover them with the blood of Jesus.
Nawafunika kwa damu ya Yesu.
Thank you, Father.
Asante Baba.
We give you praise. For all power belongs to you.
Tunakutukuza kwa kila nguvu za kwako Jehova.
In Jesus' mighty name we pray. Can I hear you louder?
Katika jina la Yesu Kristo naweza kusikia ameni yako.
Amen. Please be seated.
Tafadhali keti.
Be seated.
Tafadhali keti.
I want you to turn your Bible tonight.
Nataka kufungua Biblia yako na mimi leo.
I'm still talking on restoration.
Bado naongelea kuhusu urejesho.
Sema rejesha.
Sema urejesha.
Shout rejesha.
Sema rejesha.
Declare restoration.
Tangaza kurejeshwa.
Restoration.
Kurejesha kwenye maisha yangu, kwenye biashara yangu, kwenye ndoa yangu.
In my life, in my business, in my marriage. Say now.
Sema sasa.
Say, Father, restore.
Sema Baba, rejesha.
My God.
Mungu wangu.
I sense strong prophecy. I don't know how you're going to help the people.
Na nahisi kitu kizito, lakini naona sijui atanisaidiaje maana
Please go and help. Genesis 42. Genesis 42 verse 22.
Mwanzo 42
Genesis 42 verse 22. The same verse we've been reading every day.
Mwanzo 42 mstari wa 22.
We read it yesterday. Please, if you are there, you read for us.
Tulisoma jana.
Genesis 42 verse 22.
Mwanzo 42 mstari wa 22. I will read in Swahili. Ruben akajibu akawaambia, sikwambii nikisema msimkosee kijana wala kumsikia, kwa hiyo damu yake inawataka tena.
Please look at me, everyone.
Tafadhali niangalie mimi kila mmoja.
I don't know how God is going to help my interpreter,
Sijui Mungu ataendaje kumsaidia mtafsiri wangu.
but there's something I want you to understand tonight.
Lakini kuna kitu nataka uelewe leo.
English or no English,
Iwe Kiingereza hamna Kiingereza, Kiswahili hamna Kiingereza.
Kiswahili or no Kiswahili, as far as you have the Holy Spirit
Ikiwa una Roho Mtakatifu ndani yako leo unapata muujiza wako.
inside you, tonight you are getting your miracle. Anyone to read for me in English? Nobody to read for me in English. Okay. In the book of Ruth, also, can somebody, anyone with English Bible to help me?
Cha Rutu,
As Isaiah 42 verse 22 said, they are scattered abroad,
Isaya inasema 42
they are oppressed, and they are looking, and no one say restore. Are you there now?
anasema kwamba kumesambaratika na hamna mtu yoyote anayesema rejesha.
Okay, that is gone because of time. Let's go to Ruth chapter 3, verse 1 to 5.
Twende Rutu mstari wa 3.
Verse 5.
Ruth chapter 3, verse 1 to 5.
Nitasoma Ruth 1, Ruth 3 mstari wa kwanza hadi wa 5. I will read.
Okay.
Kisha Naomi akamwambia mkwewe, je,
Please let them read in English first because I'm not sure what you're reading.
Then Naomi, her father-in-law, says unto her, My daughter, shall I not seek rest for thee, that it may be well with thee?
Yes.
Second, and now is not Boaz our kindred? And
Thank you. Shall I not find rest in thee?
alisema kwamba sijapata pumziko la raha.
Go ahead, read it. Ruth 3:1.
I will read in Swahili. Nitasoma Ruth 1 mstari wa kwanza na pili. Kisha Naomi akamwambia mkwewe, je, mwanangu, si vizuri nikakutafutie raha ili upate pema? Basi huyo Boazi, je, si
It's okay. Should I not find rest in you?
Kwa hiyo lazima kuwe na pumziko ndani yako.
I will seek for you to have rest.
Nitatafuta pumziko kwa ajili yako.
One of the results or testimony of restoration is settlement.
Moja ya matokeo ya ushuhuda wa kurejeshwa ni kutulia au raha.
I prophesy today, your business shall be settled.
Ninakutabiria leo, biashara yako itatulia, ndoa yako itatulia, kazi yako itatulia.
Your marriage shall be settled. Your career shall be settled. Lift up your hand and say, Father, settle me tonight.
Nyosha mkono wako, sema Baba, nitulize leo.
Say, settle me in that marriage, in that business, in that career.
Sema nitulize kwenye hiyo ndoa, kwenye hiyo biashara, kwenye hiyo kazi.
Say, Father, I shall be settled.
Sema Baba, nitatulia.
If you believe, shout a louder amen.
Kama unaamini sema amen kubwa.
I came for your settlement tonight.
Nimekuja kwa ajili ya utulivu wako leo.
I came to prophesy to somebody.
Nimekuja kutabiria mtu leo.
Your business shall enter settlement.
Hiyo biashara itaingia katika utulivu.
Your life will be settled.
Maisha yako yatatulia.
God will settle you.
Mungu atakutuliza.
Say, Father, settle me tonight.
Sema Baba, nitulize leo biashara yangu, ndoa yangu, kazi yangu, huduma yangu leo itatulia.
My business, my marriage, my career, my ministry, tonight shall be settled. Many are married,
Watu wengi walioingia kwenye ndoa lakini hawajatulia.
but no settled. You got a job, no settlement.
Unapata kazi, hakuna utulivu.
You have a ministry, no settlement.
Una huduma, hakuna utulivu.
You have children, no settlement.
Una watoto, hakuna utulivu.
You are in school, but you are still not settled.
Uko shuleni lakini bado hujatulia.
Is that true? Is that true?
Je, hiyo ni kweli?
Is that true?
Je, hiyo ni kweli?
Is that true?
Ni kweli.
I came for you tonight.
Nimekuja leo kwa ajili yako.
That business shall enter its settlement.
Hiyo biashara itaingia katika utulivu.
You enter your rest.
Utaingia katika pumziko lako.
What is settlement?
Utulivu ndio.
Utulivu, where you put at rest, where you relax.
Ukiwa umepumzika, ambapo umejiachia, ninakutabiria leo uingie katika hiyo utulivu.
I prophesy tonight. May you enter that rest. May you stop crying.
Uache kulia, uache kuteseka kwenye hiyo ndoa, kwenye hiyo kazi.
May you stop struggling in that marriage, in that career. Lift up your hand and say, Father, tonight, settle me now, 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 now.
Nyosha mkono useme Baba, leo nitulize sasa, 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 sasa.
When you are settled, we can see it in you.
Ukiwa umetulia, tunaweza tukaona ndani yako.
When you talk, we can see.
Ukiongea tunaweza tukaihisi.
When you speak, we can see.
Ukiongea tunaweza tukaiona.
When you dress, we can see.
Ukivaa tunaiona.
You don't need to kiss your wife to show us that you are in love.
Hauhitaji kumgusa mke wako eti kumwonyesha kwamba uko kwenye mapenzi.
If there is love, we will see it.
Kama kuna upendo ndani yako tutauona.
Ni kweli?
Ni kweli?
Wameelewa?
Mmeelewa?
You will see it. God sent me tonight to declare to somebody, your settlement is tonight.
Utauona. Mungu amenituma leo kumtangazia mtu leo, utulivu wako umekuja.
Your settlement is tonight.
Utulivu wako ni leo, kwenye hiyo biashara, kwenye hiyo ndoa, kwenye hiyo kazi.
In that business, in that marriage, in that career. Say, Father, settle me tonight.
Baba, nitulize leo. Sema sasa.
Now. Let's go to the book of Amos.
Twende kwenye kitabu cha Amosi.
Amos chapter 7, verse 14.
Twende kitabu cha Amosi 7 mstari wa 30.
Amos 7:14.
Amosi 7:14.
I want to show you how God settled man. Amos chapter 7, verse 14.
14. Then said Amos and said to Amaziah, I was not prophet.
I was not a prophet.
Sikuwa nabii.
Sema, sema. I was not a prophet.
Akasema sikuwa nabii.
Ah, sema.
Sema sikuwa nabii.
My God.
Neither was I a prophet's son, but I was an herdman and a gatherer of sundry fruit.
Yeah. Yes. Yeah. Yes. Uh-huh.
I read in Swahili, Amosi 7:14.
Okay.
Ndipo Amosi akajibu akamwambia Amazia, mimi sikuwa nabii wala sikuwa mwana wa nabii, bali nalikuwa mchungaji na mtunza mikuyu. Amen.
So what happened? What's the next verse?
Mstari unaofuata,
What happened there? Read.
And the Lord took me henceforth.
And the Lord took me.
And the Lord said unto me, Go prophesy unto my people Israel.
Uh-huh.
mstari wa 15 anasema, naye Bwana akanitwaa katika kufuatana na kundi. Bwana akaniambia, enenda uwatabirie watu wangu Israeli.
Amos said, Amos is saying, I was not a prophet.
Amosi alisema, mimi sikuwa nabii,
I did not go to prophet school.
mimi sijaenda shule ya kinabii,
I don't know anything about prophecy.
sikujua kwa chochote kuhusu nabii, sikuwa mtu yoyote, lakini Mungu
I was nobody. But God found me from a farmer, from a gatherer of fruits.
alinikuta akiwa mimi ni mchungaji, nikiwa mtunza mikuyu,
And God said, and God moved me, he took me, and he said, go and prophesy to the people.
na Mungu akasema, na Mungu akaniondoa mimi, akanipeleka mimi, akasema nenda na utabiri kwa ajili ya watu.
God picked me up from nobody and made me a somebody.
Mungu akanitoa kutoka kwa mtu ambaye si kitu, akanifanya mtu fulani.
I prophesy tonight, God is picking you from nobody to somebody.
Ninakutabiria leo, Mungu anaongea na wewe. Hakupa mtu ambaye ampeleke mtu kwa mtu mwingine.
God is pulling you out from the back seat to the front seat.
Mungu anakutoa wewe kutoka. Kwenda siti ya mbele,
From the back seat to the front seat.
anakutoa siti ya mwisho kwenda kupeleka siti ya mbele.
God tonight will give you a voice, will make you a voice to your generation, to your family, to your career.
Mungu leo atakupa sauti, atakufanya sauti kwa ajili ya familia.
Lift up your hand and say, Father, make me something out of nothing.
Find me something out of
Tonight, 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 tonight. I was not a prophet.
Akasema mimi sikuwa nabii, mimi sikuwa mchungaji,
I was not a pastor. I did not attend pastor school.
sijahudhuria shule ya uchungaji, nilikuwa kufanya kazi yangu, lakini Mungu akanichukua mimi.
I was busy doing my job. But God picked me up. I prophesy today, God will pick you up.
Nakutabiria leo,
I said, God will pick you up.
kuchukua wewe,
I said,
Mungu atakuchukua wewe.
God will pick you up. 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 God will pick you out. Lift up your hand and say, Father, bring me out and settle me in the high place, in the higher level, in the name of Jesus. Say, Father, pick me up, pick me up, pick me up, pick me up. It's not by power, it's not by might, but by the Spirit, says the Lord. When God wants to promote you, it does not look for your qualification. It doesn't matter your class. It doesn't matter your job. Oh my God, please, I prophesy. I don't know what the interpreter is saying, but I came with the name of the Lord. This is your night. My God will pick you up. Will pick you up. Will pick you up. Will pick you up. Say, Father, tonight, pick me up. Pick me up in my family. Pick me up in my city. Up in my job. Pick me up in the land. And take me higher. Say higher. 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 I was a farmer.
Akasema nilikuwa mkulima, nilikuwa sio mtu yoyote,
I was nobody. I have not a class.
nilikuwa sio mwenye elimu,
I was not trained.
sijafundishwa.
My family were not pastors.
Familia yangu sio wachungaji, familia yangu sio manabii, lakini Mungu
My family, they were not prophets. But God's favor located me and picked me up and took me out to a nation.
akaniona
And he said, prophesy, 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 prophesy.
sema
Amos is saying, I was not a voice, but God made me a voice.
Amosi akasema, mimi sikuwa sauti, lakini Mungu akaifanya sauti.
God bring me a voice.
Mungu akanifanya sauti.
God promote me.
Mungu akaniinua.
God pick me up and took me higher and promote me.
Mungu akaniinua.
I pray for you tonight. The hand of the Lord shall promote you tonight. Shall promote you tonight. Shall take you out. Shall lift you out. Say, Father, tonight, pick me up.
Nichukue,
Pick me up.
ninyanyue, ninyanyue, sema ninyanyue, sema ninyanyue, ninyanyue kwenye familia yangu, kwenye mji wangu, ninyanyue, taifa ninyanyue, ninyanyue, ninyanyue.
Pick me up. Say, pick me up. Pick me up. Pick me up from my family. Pick me up in my city. Pick me up in my nation. Pick me up. Pick me up. Pick me up. Pick me up. Are you ready to pray?
Uko tayari kuomba?
I came to talk to somebody.
Nimekuja kuongea na mtu.
This is your night of promotion.
Huu ni usiku wako wa kuinuliwa, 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 kuinuliwa.
Of promotion. Of promotion. Of promotion. God will pick you up from nobody to somebody, from failure to success, from nothing to something, from zero to hero.
Atakunyanyua kutoka kwa mtu kutoka kwa mtu kwa mtu ambaye
If you believe, shout yeah.
sema ni yeye, yeye, sema moto,
Sema yeah. Sema fire. Sema moto kubwa. Moto kubwa. Moto kubwa. Say, Father, Father, tonight, pick me up. Pick me up. Pick me up. Pick me up. Go ahead and pray. Abba Sabalete. Epatiti pataye. Kelele baba yagado. Yaya sabale. Kekele agadagada. Pick me up. Pick me up. Pick me up. In that family, in that business, in that marriage, in that career. Pick me up. Up. Pick me up.
Ninyanyue, ninyanyue, ninyanyue,
Me up. Pick me up. Pick me up.
ninyanyue.
My promoter. Pick me up. My lifter. Pick me up. My lifter. Take me out. Bring me out. In the name of Jesus. Lift up your hand and say, bring me out.
Nyosha mkono wako, sema nitoe.
I can't get you say, bring me out.
Nitoe.
Bring me out.
Nitoe.
Pick me out.
Nyanyue.
Pick me out.
Nyanyue.
It did not stop there.
Haikuishia hapo.
The Bible said, he sets my feet on a higher place that I am not qualified.
Biblia inasema akaweka miguu yake katika sehemu ya juu ambayo
He called him a farmer,
alimwita mkulima akaja kumwita nabii.
a prophet. He called a farmer a prophet.
Alimwita mkulima akaja kuwa nabii.
God that can promote a farmer, he will promote you today.
Anaweza kumwinua mkulima leo.
He will promote you today. He will promote you today. Say, Father, release my promotion tonight. Release my promotion.
Achilia kuinuliwa kwangu.
God has a promotion for you in this year, 2023-24.
Mungu ana kuinuliwa kwenye mwaka huu 2024 kwenye madhabahu umekuja kuinuliwa, umekuja kwa ajili ya kutulizwa, umekuja kwa ajili ya kuinuliwa.
In this altar, you came to be lifted, you came to settle, you came for a promotion. I prophesy tonight, promotion is coming.
Nitabiria leo inakuja.
Somebody say, Father.
Baba,
I say, Father, tonight, release my promotion.
Baba, kuinuliwa kwangu,
Release my promotion.
kuinuliwa kwangu sasa.
Tonight, tonight, tonight. Go ahead and pray.
In Jesus' mighty name we pray. Somebody shout promotion.
Kuinuliwa.
I can hear you say promotion.
Sema kuinuliwa.
Promotion.
Kuinuliwa.
Promotion.
Kuinuliwa.
Promotion.
Kuinuliwa.
In my life.
Maisha yangu.
Tonight.
Leo.
Say God.
Leo.
He changed his name.
Akabadilisha jina lake.
He changed his profession.
Akabadilisha taaluma yake.
He changed his title. He changed his address.
Akabadilisha jina lake, akabadilisha cheo chake. Akabadilisha jina lake.
You shall no more be called a grain packer.
Hautakuwa kawaida. Uwe kwa huyo Mungu.
You shall no more be called a farmer.
Hautaitwa tena mkulima.
You shall no more be called a man that gathered wood.
Hautaitwa yule aliyezoreka.
You shall be called a prophet. You shall be called a prophet. You shall be called a Nabi. You shall be called a prophet. I prophesy tonight, God will change your name. He will change your name. He will change your name.
Mungu atabadilisha jina lako. Jina lako. Mungu atabadilisha jina lako.
Tonight, God will change your name.
Leo Mungu atabadilisha jina lako.
He will change your name.
Atabadilisha jina lako.
He will change your name.
Atabadilisha jina lako.
Say, Father, tonight, change my name.
Sema Baba, leo badilisha jina langu.
Change my name.
Badilisha jina langu.
Change my name.
Badilisha jina langu.
Give me a new name.
Nipe jina jipya.
Now.
Sasa uko tayari kuomba?
Are you ready to pray? Are you ready to pray?
Uko tayari kuomba?
I told you, don't look at my interpreter.
Nimekwambia usimwangalie mtafsiri wako.
Look at God.
Niangalie mimi.
Connect your spirit.
Unganisha roho yako.
You don't need to understand English to get your miracle.
Hauhitaji kuelewa Kiingereza ili uweze kupata muujiza wako.
You need to be spiritual to get your miracle.
Unahitaji wa kiroho ili uweze kupata muujiza wako.
Are you ready?
Uko tayari?
Are you ready?
Uko tayari?
I don't know what he's saying.
Sijui nini anachokisema.
Because if it is what I am saying, that he's saying, the atmosphere will be more than this.
Kama ni anachokisema mimi ndo anachokisema, hali ya hewa itakuwa zaidi ya hapa, lakini anafanya yote anavyoweza.
But he's doing his best. God bless you, my interpreter.
Mungu akubariki mtafsiri wangu.
Hallelujah.
Amen.
But I am interested in you and the word God sent to you, that tonight he will give you a new name.
Lakini mimi navutiwa na wewe na neno Bwana alilotuma kwako leo, kwamba leo atakupa jina jipya,
A new name.
jina jipya, jina jipya, jipya.
A new name. A new name. He pick you up.
Atakunyanyua,
He places you on a higher place.
atakuweka sehemu ya juu
And he will give you a new name that nobody has ever called you.
na atakupa jina jipya kwamba hamna mtu yeyote ambaye alikuita kwenye familia yako, kwenye biashara yako, kwenye uko tayari?
In your family, in your business, around your life. Are you ready? Are you ready?
Uko tayari?
Say, Father, tonight, change my name.
Jina langu, jina langu sasa, sasa, sasa.
Change my name. Now, now, now. Go ahead and pray. Yapasatiatete. Yatekelegede. Ayataya gada gada. Nkokotiki alagada. Epayataya labalagada. Ikololololo soto yagada. Epatapatia tata yagada. Akataya gada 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 gada. Yasabale gede gede gede. Yatapaya gada gada gede. Yasikobodo. Yasabadede. Yakabaligede. Yatibralade. Change my name. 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 Look at me.
Niangalie mimi.
I'm giving you 5 keys
Na nawapa funguo tano ambayo inaweza kufanya ukatulia.
that can make you settle. The first key, God must pick you up.
Ufunguo wa kwanza, Mungu lazima akuinue.
The second key, God must give you a new name.
Ufunguo wa pili, Mungu lazima akupe jina jipya.
The third key, God must set you on a higher place in a table that is higher than you.
Ufunguo wa tatu, Mungu lazima akuinue akuweke katika sehemu ya juu, kwenye meza ya juu ambayo ni mkubwa kuliko wewe.
He will set your feet on a higher place.
Atasimamisha miguu yako kwenye sehemu ya juu.
Prophesy tonight, God will take you To a higher place.
Kutabiria leo, Mungu atakuchukua Sehemu ya juu.
If you enter here, there are classes.
Ukiingia hapa kuna madaraja.
This is members.
Hawa ni washirika.
This is elders and leaders.
Hawa hapa ni viongozi na wazee.
This is pastors.
Hawa hapa ni wachungaji.
If you look at their pastor seat, it's executive.
Ukiangalia hapa unaona kiti cha mtume ni kiti cha maalum, ni tofauti, kwa sababu Mungu amemweka hapo kwenye hii sehemu.
It is different because God has set him in this place. I prophesy to you today, God will set you on a higher place.
Ninakutabiria leo, Mungu atakuweka katika sehemu ya juu, katika sehemu ya juu, katika sehemu ya juu.
On a higher place. On a higher place. Say, Father, set my feet on a higher place.
Sema Baba, unasimamisha miguu yangu katika sehemu ya juu.
Let me show you an example. Come.
Ngoja nikuonyeshe mfano. Njoo.
Come, lady, come. This lady,
Huyu binti hapo
she always feels that she will be rich.
huwa anahisi kwamba atakuwa tajiri, lakini kivipi?
But how? She doesn't know.
Hajui.
Ask her.
Ni kweli? It is true.
It is there.
Hiki kipo hapo.
Set my feet on a higher place.
Sio kusema miguu yako isimamishe katika sehemu ya juu.
Set my feet on a higher ground.
Simamisha miguu yangu katika sehemu ya uwanda wa juu, katika sehemu
There is a position God will take you that is bigger than your mind, is bigger than your education, is bigger than your qualification, is bigger than your profession.
ambayo Mungu atakuinua, ambayo ni kubwa kuliko akili yako, ambayo ni kubwa kuliko elimu yako, ambayo ni kubwa kuliko ulivyohitimu, ambayo ni kubwa kuliko uwezo wako, inakuja juu yako.
It's coming on high. That is the power.
Hiyo ni nguvu.
He asked me to activate.
Amesema Mungu amesema niamshe.
God asked me to activate the riches inside her.
Mungu ameniambia niamshe, niamshe huo tajiri ndani yako.
Lift your hands up.
Nyosha mkono wako juu.
Power is coming on you.
Nguvu inakuja juu yako.
That is a power.
Hiyo ni nguvu, hiyo ni nguvu, hiyo ni nguvu.
That is a power. That is a power. Riches.
Utajiri sasa, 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 sasa.
Now, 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 now. He set my feet on a higher ground.
Amesimamisha miguu yangu katika uwanda wa juu.
Are you ready to pray?
Uko tayari kuomba?
Are you ready to pray?
Uko tayari kuomba?
Are you ready to pray?
Uko tayari kuomba?
Say, Father, I can't hear you.
Sema Baba, sema Baba, weka miguu yangu katika sehemu ya juu.
Say, Father, set my feet on a higher place. Number what?
Number 4.
That is 4.
Namba 4.
I will give you the fifth one if I see you pray this one well.
Nikiona mkiomba hii hapa, nitawapa kifungu tano.
I'll give you the last.
Nitawapa ya mwisho.
Mama, run to me.
Mama kimbia kwangu, mama kimbia kwangu. Kimbia, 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 kimbia.
The Lord says she keep losing money.
Bwana amesema unapoteza pesa.
She loses things.
Unapoteza vitu.
Is that true?
Ni kweli wewe unapoteza vitu?
From today, it is over.
It is true. Kwanza leo imekwisha.
Chukua. That's a power.
Hiyo ni nguvu.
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 No more loss.
Hakuna kupoteza.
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 That's a power.
Hiyo ni nguvu.
It's upon you.
Iko juu yako.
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 No more loss. No more loss.
Hakuna kupoteza. Hakuna kupoteza.
No more loss. No more loss.
Hakuna kupoteza.
No more loss.
Hakuna kupoteza.
No more loss.
Hakuna kupoteza.
No more loss. No more loss.
Hakuna kupoteza. Hakuna kupoteza.
Somebody say no more loss.
Sema hakuna kupoteza.
No more loss.
Sema hakuna kupoteza.
No more loss.
Sema hakuna kupoteza.
No more loss.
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 Hakuna kupoteza.
When all of you lift your hands up,
Nyie wote nyosheni mikono yenu juu.
I see celebration.
Naona kushangiliwa.
Power is coming on celebration.
Nguvu inakuja juu yenu. Kushangiliwa.
This year, it shall not pass you by.
Mwaka huu haitapita popote ulipo.
Wherever you are, take that power.
Chukua ile nguvu.
5. Number 1, take it.
Namba moja chukua.
Number 2, number 3, number 4, number 5.
Namba mbili, namba tatu, namba nne, namba tano.
Power.
Ile nguvu.
Celebration, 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 celebration.
Ile kushangilia, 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 kushangilia.
I see celebration.
Naona kushangiliwa.
I see celebration.
Naona kushangiliwa.
Lift your hands up.
Nyosha mikono yenu juu.
All of you here, there are 5 persons that will celebrate this year.
Nyie wote mlioko hapa. Kuna watu watano watashangilia Mwaka huu nikikutana na kushangiliwa, watu watakuja, watanishangilia mimi.
when I mean celebration, people will gather. Celebrate with you. Please lift your hands up and be silent.
Tafadhali nyosha mkono wako juu na uwe kimya.
The Holy Ghost will visit you.
Roho Mtakatifu atakutembelea, atakugusa.
It will touch you. You are five.
Ngo tano, ngo tano, ngo tano, ngo tano.
You are five. You are five. You are five. Wherever you are, take that power.
Popote ulipo, chukua ile nguvu, chukua ile nguvu.
Take that power. That is one.
Hiyo ni moja, hiyo ni mbili, hiyo ni tatu, hiyo ni nne, hiyo ni tano, hiyo ni nguvu, hiyo ni nguvu, hiyo ni nguvu, hiyo ni nguvu, hiyo ni nguvu,
That is two. That is three. That is four. That is five. That's the power. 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 That's the That's the power.
hiyo ni nguvu, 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 hiyo ni nguvu.
That's the power. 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 I hear celebration.
Nasikia kushangilia, nasikia kushangilia, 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 kushangilia.
Celebration. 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 Celebration.
Chukua.
I hear celebration.
Nasikia kushangiliwa,
I hear celebration.
nasikia kushangiliwa.
That people will gather.
Hao watu watakusanyika wewe
I prophesy
na kutabiria kwenye dunia hii.
in this world. I only saw two people.
Nimeona watu wawili,
I've not seen the remaining three persons.
sijaona watu watatu bado.
Power is supposed to touch you.
Nguvu itakuwa kuguse.
That's what the Holy Spirit told me.
Ndio kitu alichoniambia Roho Mtakatifu, Roho ya Mungu.
Spirit of the living God. Wherever the three of them are,
Popote walipo watatu,
locate them with your power.
watembelee na nguvu zako.
The remaining three persons, power of the Holy Ghost.
Wanabaki watu watatu, nguvu ya Roho Mtakatifu hiyo wakutane nao, ikutane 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 nao.
Locate them. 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 Celebration, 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 celebration.
Kushangiliwa, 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 kushangiliwa.
That is what I heard.
Nacho nachosikia, kushangiliwa, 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 kushangiliwa.
Celebration, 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 celebration. There is another one. Power is upon that one. That's a power.
Kuna nguvu iko juu yake huyo iko juu ya yule mwanamke pale, iko juu yake, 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 iko juu yake.
It's upon that woman there. That's a power. It's upon her. It's upon her. It's upon her. It's upon them. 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 Young man, come.
Kijana njoo.
I saw passports.
Naona passport.
Passports, passport, international passport.
Passport, passport. Naona passport ya kimataifa.
Because I don't know what you are talking about.
Si kwa sababu sielewi unachokiongea.
I see you want to travel,
Nakuona ukisafiri, lakini naona unateseka.
but I saw struggle. Is that true?
Ni kweli?
Yeah.
It is true.
I decree.
Natangaza.
I don't care how many times they have canceled your traveling, you shall travel.
Sijali mara ngapi wamekukatalia, wamekataa hiyo safari yako. Utasafiri.
Stretch your hand towards him.
Kila mmoja anyoshe mkono juu yake.
Say international door
Sema milango ya kimataifa
open for him now.
funguka kwa ajili yake sasa.
Maybe still thinking.
Labda bado unafikiria,
Are you ready to travel?
uko tayari kusafiri?
You want to speak English?
Unataka kuongea Kiingereza?
You want to speak English?
Yes.
You go and speak English.
Naweza kuongea Kiingereza.
Stretch your hands towards the young man.
Kila mmoja anyoshe kijana kwa kijana.
Say, Father, international door
Sema Baba, milango ya kimataifa funguka kwenye maisha yake sasa, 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 sasa.
open in his life now. That is 1, 2, 3, 4. Don't hold mic like that. That's why the mics are dying. You hold the mic here. My son, you don't need to put it like this. If I hold it like this, can you speak? Because I what you are doing to the mic. Hold the mic here. When you hold it here, it will not split. There's air. My son, listen to me. When you hold a mic like this, it will not breathe. The mic has life. This is his life. So when you hold it here, it's not about your voice. This is the mic. Are you mic? So All you need is just your voice. The God.
Kinachohitajika ni sauti yako.
Don't hold the mic like this.
Mungu wangu.
Okay. Uh-huh. Understand you, Papa. Okay, same. I am praying for you now.
Yeah.
Say, Father.
Sema Baba.
Say, Father.
Sema Baba.
International door.
Mlango wa kimataifa.
Open.
Funguka.
Open.
Funguka.
Open.
Funguka.
Open.
Funguka.
Open.
Funguka.
Say, open. I cover you with the blood of Jesus.
Na kufunika kwa damu ya Yesu.
I command every door the enemy has shut against you.
Naamuru kila mlango ambaye adui amefunga kinyume na wewe kwenye madhabahu hii.
In this altar, it is open. It is open. It is open. You will travel abroad.
Utasafiri kimataifa.
I want us to pray.
Nataka tukaombe.
Set my feet
Simamisha miguu yangu katika sehemu ya juu.
on a higher ground. Are you ready?
Uko tayari?
Are you ready?
Uko tayari?
Say, Father, tonight, set my feet on a higher ground.
Baba, weka miguu yangu katika sehemu ya juu.
Say now, say now, say now.
Sema sasa, sasa, sasa.
Go ahead and pray. Impasati abado. Kokodia kata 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 kata. Apasa pasa tapasa pasa tatuto. Incopreta sikoto. Take me to a place that is higher than me. In business, in marriage, in career.
Biashara, kwenye ndoa, kwenye kazi.
Set my feet on the higher ground.
Weka miguu yangu sehemu ya juu, sehemu ya juu,
On the higher ground. On the higher ground. On the higher ground.
sehemu ya juu.
In the name of Jesus.
Yes.
If you believe, shout a louder amen.
Sema mkubwa.
The Lord said you have not prayed that prayer well.
Bwana anasema mjaomba vizuri.
Get a partner.
Tafuta mshirika.
Come, my daughter, come.
Binti yangu njoo.
I saw spirit of death.
Naona roho ya kifo.
I saw anytime somebody is rising in your family,
Nimeona kila mara kuna mtu akitaka kuinuka kwenye familia yenu,
rising is meaning success.
mtu akitaka kufanikiwa anakufa.
They die. First person die.
Mtu wa kwanza akafa, wa pili akafa, wa tatu akafa, wa nne akafa, wa tano akafa, wa sita akafa,
Second die. Third die. Fourth die. Fifth die. Sixth die. And they are all male children, men.
na ni wa kiume tu.
Ask her.
Ni kweli?
Ndio.
It's true.
Today, the spirit of death in your family is cancelled.
Leo hiyo roho ya kifo kwenye familia yako imeharibika.
It's cancelled. The people of the family will rise, and no death will take them anymore.
Inamaanisha kwamba familia yako imebaki kuinuka. Roho na kifo kitatoka.
Everybody stretch your hands towards her.
Kila mmoja anyoshe mkono juu yake.
Say, every power of death that take the best.
Kila nguvu ya kifo ambayo inachukua wale walio bora.
As I'm talking to you right now, only one man,
Na kuongea na sasa hivi mwanaume mmoja tu, na huyo mwanaume ni kijana mdogo sana kwenye familia yake.
and the man is young in your family.
Kweli?
Ndio.
It's true.
I want you to stretch your hands towards her.
Nataka unyoshe mkono juu leo.
Tonight, that power that take men, that take the strength of this family shall come to an end.
Hiyo nguvu ambayo inachukua wanaume, inachukua nguvu ya familia hiyo, ianguke katika jina la Yesu.
Shall come to an end.
Ianguke, ianguke, ianguke.
Shall come to an end. Shall come to an end. And I see a grandmother, very old,
Namwona bibi mwenye umri, mwenye miaka mingi, mwenye miaka mingi, mwenye miaka mingi, yuko hai.
very old, old, she's alive. Every time they die, she cry.
Kila mara akifo
She will cry and she will say, Death, why are you taking my children?
atalia na atasema, kifo, kwa nini kifo unasumbua watoto wangu?
Why not me?
Kwa nini sio mimi?
Ask her.
Ni kweli?
Ndio, yupo shangazi yangu anaumwa. Ni mjinga.
It is true, it is my auntie that is so the grand, it is an grand, it is an old man.
Okay. You don't need to understand in English. It's not, tonight is not a night of Gerezas.
Sitaji hata kuelewa.
Gereza is out today. Kiswahili is out today. But the Holy Spirit is helping us.
Lakini Roho Mtakatifu yuko hapa.
Stretch your hands.
Nyosha mkono wako huku.
Bring me interpreter tomorrow.
Niletee mtafsiri kesho.
I don't want to struggle because there's so much to be done today, but
Sitaki kuteseka. Kuna vitu na nateseka leo.
look for interpreter anywhere you can get tomorrow.
Tafuta mtafsiri popote kesho.
I want to stretch your hands towards her.
Nataka unyoshe mkono kwake.
I say, Father, every spirit of death in their family, in our business, the power that take men, Men.
Sema Baba, kila roho ya kifo kwenye familia yake, kwenye biashara yake, hiyo nguvu ambayo inachukua watu, Inachukua wanaume.
Success.
Mafanikio.
In their family.
Kwenye familia yao.
Say break. Now.
Sasa. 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 Sasa.
Go.
Ondoka.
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 Go. No more death.
Hakuna tena kifo.
I want to see 7 times.
Nataka useme mara 7, hakuna tena kifo.
Say it 7 times. You. No more death.
Hakuna tena kifo.
That is 1.
Hakuna tena kifo.
That is 2.
Hakuna tena kifo.
That is 3.
Hakuna tena kifo.
That is 4.
Hakuna tena kifo.
That is 5.
Hakuna tena kifo.
That is 6.
Hakuna tena kifo.
That is 7. No. Say no more death.
Sema hakuna tena kifo.
I can hear you say no more death.
Hakuna tena kifo.
No more death.
Hakuna tena kifo.
In your family. Get a partner.
Tafuta mshirika.
You are going to pray.
Unaenda kuomba.
Set my feet
Sema simamisha miguu yangu katika sehemu ya juu.
on a higher ground. Tonight, are you ready?
Leo Uko tayari?
Get a partner.
Tafuta mshirika.
Get a partner.
Tafuta mshirika.
Get a partner.
Tafuta mshirika. Tafuta mshirika.
Tell them. Get
Tafuta mshirika. Tafuta kaeni wawili wawili, kaeni wawili wawili, kaeni wawili wawili.
2, 2, not 3.
Kaeni wawili wawili, sio watatu. Wawili wawili, wawili wawili, wawili wawili.
Say, Father.
Baba.
Not 3. Face your partner.
Mwangalie mshirika wako, mshike mshirika wako, mwangalie.
2,
2, wawili wawili, 2, wawili wawili. Mwangalie mshirika wako kama mimi hivi ninavyomwangalia mshirika wangu.
2, 2.
Mshike mshirika wako, uangalianeni hivi.
That mama does not have a partner.
Huyo mama ana mshirika.
2, 2.
Wawili wawili.
Face that person.
Mwangalie huyo mtu usoni Na utangaze.
and declare. Say, Father.
Sema Baba.
Say, Father.
Sema Baba.
Every power,
kila nguvu
that is fighting you
ambayo inapambana na mimi leo, Itashinda.
tonight, shall bow. Say, Father, set my partner.
Sema Baba, Wewe simamisha miguu ya jirani yangu.
Set my partner.
Simamisha miguu ya jirani yangu
in a higher place.
Katika sehemu ya juu.
Set their feet.
Simamisha miguu yake Katika sehemu ya juu.
on a higher place. On a higher place.
Katika sehemu ya juu.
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 Go ahead and pray.
Na nenda katika jina la Yesu Kristo. Namweka jirani yangu huyu, namweka mshirika wangu huyu, namsimamisha miguu yake, namsimamisha katika uwanda wa juu, namsimamisha katika sehemu ya juu. Kila nguvu yote inayopambana na yeye, kila nguvu yote inayopambana na yeye ili asiweze kusimama katika sehemu ya juu, hiyo nguvu naitangaza ishindwe katika jina la Yesu Kristo. Hiyo nguvu ishindwe katika jina la Yesu Kristo. Hiyo nguvu ishindwe katika jina la Yesu Kristo. Hiyo nguvu ishindwe katika jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu yote inasimama naye katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' mighty name we pray.
Amen.
Come.
Njoo.
Two of you.
Nyewe wawili.
Bring your partner.
Mlete mshirika wako.
Both of them.
Nyewe wawili.
You are struggling to pray.
Mnateseka kuomba.
You want to pray.
Mnataka kuomba.
As you are praying,
lakini mkiwa mnaomba,
you cannot pray.
Hamwezi kuomba.
Is that true?
Ni kweli?
Ni kweli.
Is that true?
Kweli.
It's true.
There are powers that are fighting you.
Hizo nguvu zinazopambana na nyie.
This one.
Wewe hapa.
Not this one. This one.
Huyu hapa.
Everyone that tried to help her,
Kila mtu anayetaka kukusaidia
in a little time,
katika muda mfupi uliobakia, anaondoka.
he just walk away. Is that true?
Ni kweli? It's true.
She's very intelligent.
Una akili.
She cried to go to school.
Unalia kwenda shule, Lakini hakuna msaidizi.
but no help. Is that true?
Ni kweli?
Kweli.
It's true.
The little money she have,
Pesa hiyo ndogo ulionayo,
she takes care of her family.
Anaichukulia hiyo pesa ndogo ulionayo, unachukua uangalizi juu ya familia. Ni kweli?
Kweli.
It's true.
The Lord had to tell her, the powers that are fighting you, today, they will leave you.
Bwana amesema nikwambie, hizo nguvu zinazopambana na wewe leo zitakuacha.
Stretch your hands towards her.
Kila mmoja anyoshe mkono juu yake.
Leave mama.
Mwachilie mama, mwachilie mama.
Is she your family? Family yangu? Family yangu?
Ni mwanafamilia yako.
Ah, then you face your own problem.
Wewe pambana na tatizo lako.
Mama problem is big.
Mama tatizo lake ni kubwa.
Mama, everyone in the family,
Mama, kila mtu kwenye familia, kwa watoto,
they have impersonation. Impersonation is when they lie against a person. They call a person a wrong name. She will be accused.
wewe katika maisha yako watoto wako wanakuwa wanapewa majina ambayo sio sahihi au wanakuwa wanasingiziwa. Ni kweli?
Ndio.
She's alone.
Yuko peke yako, familia, watu wanaokuzunguka wanakupa majina ya ajabu, wanakusingizia wewe,
The family, people around, they are all accusing her. They say she's in charge.
Ndio.
wanakuambia ni mchawi.
Ndio. Ndio.
You are not a witch.
Wewe sio mchawi.
If you are a witch, I'm the one to kill you.
Wewe kama wewe ni mchawi, mimi ningekuwa kwanza kukuua, kwa sababu mimi sipendi wachawi.
Because I don't like witch. Somebody shout, restore.
Rejesha.
The Lord said to tell her, her children are doing very well, but they have all abandoned her.
Bwana anasema nikwambie, watoto wako wanafanya vizuri, lakini wamekuzuia.
So they are one of her family members, her aunts.
Kuna shangazi yao mmoja
They are not calling an aunt their mother.
wanamuita huyo mama, huyo shangazi wanamuita kama mama,
And they don't have nothing to do. They don't have nothing to do with it.
na hawana chochote kufanya na wewe.
Is that true?
Ni kweli?
Ndio.
It's true.
This year, your children come back to celebrate with you.
Mwaka huu watoto wako watarudi wakushangilie wewe.
Wewe ni Bwana Yahweh, wewe ni Bwana Yahweh, Yahweh, wewe ni Bwana Yahweh, wewe ni Bwana Yahweh, Yahweh, wewe ni Bwana. Where is the base? Yahweh, wewe ni Bwana Yahweh, Yahweh, wewe ni Bwana. Come on. Yahweh, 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 wewe ni Bwana.
Kimbia kwangu.
Money is coming.
Pesa inakuja, kimbia, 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 kimbia.
Run to me, run, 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 run.
Kimbia. Chukua. Kimbia.
That's power.
Hiyo ni nguvu. Naona pesa.
I see money.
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 Naona pesa.
Mama,
Mama,
she has tried to kill herself, to take her life 3 times.
ulijaribu kujiua mwenyewe, lakini haikufanya kazi.
It did not work. So why?
Kwa nini naishi?
Why?
Kwa nini?
Why did people lie?
Kwa nini watu wanadanganya na kila mmoja anaamini?
And everybody believes. God, where are you?
Mungu uko wapi?
Yes.
Ni kweli.
Ndio unasemanga hivyo.
It is true. Many time I speak like that.
The Lord said to tell her, this year, that person that took her,
Bwana amesema nikwambie, mwaka huu huyo mtu aliyechukua watoto wako, aliyemkusingizia katika madhabahu yote ya shetani, hiyo madhabahu itashindwa, hiyo madhabahu itashindwa.
that accused her in any satanic altar, that altar shall fall. Your identity is restored.
Utambulisho wako umerejeshwa, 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 umerejeshwa,
It's restored. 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 Attack him so that he can speak proper Kiswahili. Yeah. I see she's running away from you. To let her attack you. You are restored.
umerejeshwa.
Your identity is restored.
Utambulisho wako umerejeshwa.
Every man, every woman hiding under you
Huyo mwanamke aliyejificha ndani yako, aya akuchafue, akusingizie, leo ondoka, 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 ondoka.
to blackmail you, to accuse you. Tonight, go, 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 go. Somebody shout radiation.
Rejesha,
Radiation. Radiation.
rejesha.
Radiation. Help has come.
Msaada umekuja. Msaada, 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 msaada umekuja.
Help. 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 Help has come. Every power that make helpers
Kila nguvu ambayo inazuia wasaidizi wakukimbie kutoka kwako leo inaondoka.
to run away from today is going. I see a baby.
Naona mtoto yuko wapi baba?
Father,
Mgodini.
Is in the mining section.
in the mining section.
Yeah.
But she's the one taking care of everything.
Wewe ndo ambao unaangalia kila kitu juu ya mtoto.
The man is making money,
Huyo jamaa anatengeneza pesa,
but there's no, you can't see the money.
lakini hauwezi ukaiona pesa yake. Ni kweli.
Baba yangu yuko mgodini.
He said, it is my father.
That's taking care of the child.
Ndo anayemwangalia mtoto. Nani anayemwangalia mtoto?
There's problem now with interpretation.
She's the one taking care of everything.
Yaani wewe ndo unayeangalia kila kitu kwenye familia.
She's managing everything.
I need interpreter tomorrow, please. This prophetic is dangerous. It's not something you just tell them. Prophetic is not something you just...
Kwenye kutoa unabii sio kitu cha kuongea tu,
Because any information you say
kwa sababu kila taarifa unayosema ni makini.
is sensitive. We will continue on your case tomorrow
Tutaendelea na kesi yako kesho nikiwa na mtafsiri ataniambia kitu ambacho unachokisema.
when I have interpreter that can tell you exactly what I'm saying. I don't want confusion.
Hautaki kuchanganyikiwa.
Bwana asifiwe sana.
Hata Bwana Yesu asifiwe sana.
The last prayer.
Twende tukaombe.
Stretch your hand to the altar.
Nyosha mkono kwenye madhabahu.
Be discouraged. You are doing well. Eh? You are doing very well. In your own side, you are doing well, perfectly well. But not, you know, when it comes to preaching, you can tell us your story, but not interpretation. Okay, quickly.
Tafadhali kwa haraka.
The last prayer.
Ombi la mwisho.
Two of you come.
Nyie wawili njoeni.
Join your hands together.
Shikaneni mikono pamoja.
Hold your hands together.
Shikaneni mikono yenu pamoja.
Come.
Njoo.
Come.
Njoo.
Two of you. Do you know each other?
Nyie wawili.
Do you know each other?
Mnajuana? I say yes, they know each other.
You know each other?
Mnajuana.
Because of interpretation,
Kwa sababu ya kutafsiri, Nitawatabiria nyewe wawili.
I will prophesy to two of I want to see two of you together tomorrow.
Nataka niwaone nyewe wawili kesho.
What?
Nifanye niwe sauti.
Make me what?
Nifanye niwe sauti.
Make me what?
Nifanye niwe sauti.
Look at me.
Niangalie mimi.
When I talk to you, do you feel it?
Nikiongea na wewe, unaweza ukahisi.
Do you feel it?
Unaweza ukahisi.
Do you feel it?
Unahisi.
It's not this mic.
Sio hii mic.
There's a power from above that is pushing me, that is making it happen.
Kuna nguvu kutoka juu ambayo inanisukuma ambayo inafanya vitu vinatokea.
It's not me.
Sio mimi.
It is Yahweh.
Ni Yahweh.
When he gives you that voice, anywhere you appear, you change the atmosphere.
Akikupa sauti utakapotokea utabadilisha anga.
I prophesy tonight, your voice shall be released.
Ninakutabiria sauti yako itaachiliwa.
Say, Father, release my voice now.
Sema Baba, sauti yangu sasa, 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 sasa.
Go ahead and pray.
Nenda omba, omba katika jina la Yesu.
My voice. Ikada, ikada baba. My voice, release my voice in cities, in nation, in career, in ministry.
Sauti yangu, achilia sauti yangu kwenye mataifa, kwenye kazi, kwenye huduma.
My voice, my voice, my voice, my voice, my voice, my voice.
Sauti yangu, sauti yangu, sauti yangu, sauti yangu, sauti yangu, sauti yangu.
This one, I'm owing you a prophecy
Wewe hapo nakutolea tu nabii kesho.
tomorrow. I owe you a prophecy tomorrow.
Kesho nakutolea nabii. Kesho nakutolea nabii ya nyuma yake ya huyo mdada.
I'm owing you a prophecy. The one at your back. Even the girl there.
Hata wewe binti pale, njoo.
Oh, come. Let me touch a little bit about you.
Ngoja niguse kidogo kuhusu wewe.
You,
Wewe
there is no job, no job you have never tried.
hamna kazi uliyowahi kujaribu, it is true.
Yes, every job,
Kila kazi umejaribu kwa wanaume, ika wanawake,
both for men, both for women, just to keep your family going.
ili uweze kusongesha familia yako.
Is that true?
Ni kweli?
And you have been asking God, where are you?
Ni kweli. Na umekuwa ukimuuliza Mungu, uko wapi?
Where are you? Why is my own tough?
Kwa nini mimi nakuwa mzito hivi?
Why is my own too difficult?
Kwa nini kwangu inakuwa tofauti?
Tomorrow I will tell you.
Kesho nitakwambia.
Because when I look at you, I don't see you in Africa.
Kwa sababu nikikuangalia sikuoni ni Mwafrika.
I see you far.
Wewe ni mtu wa mbali.
Makofi zaidi, makofi zaidi, makofi zaidi. Watu walisema fire!
Fire.
Fire! Wangapi wanataka kesho aonekane? Ukitoka nyumbani omba. Sema Bwana, napoenda kule nionekanie, ili Bwana akuelekeze kwake. Kishaonekana na nabii, Mungu amekuona. Haleluya. Nafikiri kwamba tumefikia mwisho. Kuna mgonjwa? Kama kuna mgonjwa pengine, kama uko vizuri it's okay. Unaweza ukaenda tu, lakini kama una sadaka yako usirudi kwa ajili ya kusupport kongamano. Nio sana. Bwana Yesu apewe sifa. Tuna kazi na sadaka sana. Kwa hiyo kama una sadaka ya kongamano usirudi nayo, na Mungu wa mbinguni akubariki. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mwenye sadaka kimbia mbele. Kama hauna sadaka kimbia mbele mwenye sadaka, au unataka kutupa ahadi. Kongamano linaendelea, msiache. Jumapili, Jumamosi, kwanza Ijumaa, Jumamosi, Jumapili kazi inaendelea. Amina. Mwenye kongamano, oh, Bwana Yesu, hii mikono ikajae fedha, mikono ikajae fedha. Aha, mwingine mwenye sadaka nyingine kimbiza mbele. Unaguswa na mikono ya mtume, na mkono wa mtume unafanya muujiza. Ndio, chukua hela. Sabia siku niko vizuri sana. Chukua hela hapa tukuongezee mali. Nataka benja kule sokoni akauze maradufu. Shika. Touch it. Fungua. Fungua. Achilia moto. Simamisha. Tufungue milango ya fedha. Weka ile fedha. Na ukalia kifuani. Ukalia kifuani. Ukalia kifuani. Ukalia kifuani. Na kuondoa mawazo unayempa. Mawazo unayempa. Na muondolea kwenye godoro lake. Na mtoa kwenye godoro. Kwenye godoro lake nini?
Natoboa macho mawazo mnayempa kwamba atabakia mjane, namtoa kwa jina la Yesu Kristo. Na kuzika wewe badala yake, na kuzika, na kuzika, na kuzika. Nikishika hii ardhi na kuwa mchawi wake, nafuta kila alama, nafuta alama zako, futa hizo alama kuanzia leo. Leta damu ya Yesu, mwenye damu ya Yesu alete. Mama na mawazo, leta damu ya Yesu. Sema damu ya Yesu, sema damu ya Yesu, the living water. Sema mauti kimbia. Kuanzia leo kwenye huo msiba ninamtoa. Piga Bwana makofi na vigelegele. Clap for Jesus, clap for Jesus everybody. Inua mikono yako juu. Baba, ninaachilia moto. Ninaomba ulinzi ukawalinde watumishi hao. Wapiganie wengi hapo na watoka hapo. Wafanikishe kazi ya mikono yao katika jina kuu la Yesu Kristo. Mungu awabariki zote. Mwenyezi Mungu na sote. Amen.